Bwana ndugu yangu bwana, maana nikaweza kusema labda unaweza ukashangaa kwa nini uko umefika hapa, lakini kutokana na hali ambayo niliokukuta naye siku hiyo, yani umelewa, sielewi tatizo nini, kitu gani kinachokukwaza hadi unafikia kulewa kiasi ambacho hadi ujiwezi. Maana nimekukuta pale chupa ziko mlangoni, mtu umelewa kabisa, hata kuingia ndani umeshindwa. Sasa kwa hiyo mimi rafiki yangu nikaona siwezi nikamwacha kwa hali kama hii aliyokuwa nayo. Kwa hiyo nikakubeba nikakuingiza ndani pale, nikafunga mlango, nikaona ngoja kwanza nikafanya maandalizi nyumbani pale ili nimchukue nikulete. Kweli nimeona nikafanya huku takwimu nyumbani hapa, nimeona fresh, nikaona ngoja nikamfuate mzee wangu, nikachukua rafiki yangu na kukuhifadhi hapa. Umeona bwana? Na nilikuomba uendelee kukaa hapa hata kwa siku mbili tatu, kwa sababu nakukuona kidogo mwelekeo wako sio mzuri, si kitu gani ambacho kinakukwaza hadi unafikia hatua hiyo. Na pale uko peke yako, dada yako ndo kama vile ashatoka pale, na sisi wote marafiki. Kwa hiyo nilikuomba ubaki hapa kwa muda mfupi ili tuweze kujua nini cha kufanya au tusaidiane katika mawazo ambayo yanayokuumiza.
Wewe Muba, wewe fanya mambo,
Unasema?
wewe fanya mambo yako. Wewe unajua Nadia ameolewa, mimi nimeenda nimefika pale nataka kumuua yule mzee. Yule mzee mchawi.
Sasa
Sikia nikwambie, yule mzee mchawi amenifuata usiku.
Nikwambie tu kweli mwanangu. Mimi mwanangu huyo mbishi. Sikutaka kabisa kuoe wewe. Sikutaka. Kwanza sikupendi, sikupendi, sikupendi. Humo ndani nataka uondoke. Uondoke kwa usalama mwenyewe. Nataka mwanangu nimtafutie mwanamke mrembo.
Mama, kwani kuna kitu labda nimekukosea, labda niombe msamaha?
Wewe unaona hujanikosea kitu chochote? Wewe unaona hujanikosea kitu chochote?
Kwani mama, mimi kosa langu?
Huu mzee Sozigwa, shida yangu nikutane na wewe, yaani nikutane na wewe nikupe taarifa ambazo ninazoziona au nilizozisikia. Ninachokwambia katika ule mji wenu ulipomwacha mwanao, mji hauna kazi kabisa, poli hivyo.
We.
Yaani mkamo huu sasa mimi sinakwambia. Mimi nakupa live. Yaani mkamo huu, yaani ile nyumba kama anaishi chizi, hata huyo chizi siku moja moja anajitambua, nyumba haieleweki. Yaani huyo mwanao sasa hivi kawa chizi, chizi cha pombe, cha pombe, cha pombe. Akilala kwenye madumu ya pombe, yaani yuko hivyo, akiamka anahisi kwenye madumu ya pombe. Haieleweki kabisa. Kwa sio mji wa kukaa hali kama ile bwana.
Kama unachokiongea kitakuwa kiko serious na una uhakika nacho. Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alipangalo mwanadamu ndio limetimia. Hiyo ndio nia yangu au ndio lengo langu. Yule mtu hawezi kuishi maisha magumu kwa sababu yule hitajika afe kipindi kabla hajakuwa. Sasa anakuja kukua alafu bado anazidi kufanya utumbo. Kwa nini asife? Ehe, kingine ulichokisikia?
Sio kingine nilichokisikia. Yule bwana katika kuhangaika kwake na mipombe yake hiyo. Bwana yule kwenye kupupulu pupulu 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 kama kakanyaga moto kagongwa. Sijui kagongwa na gari, sijui kagongwa na pikipiki. Mimi hilo silijui. Na katika kuzurura zurura kwake hivyo rafiki yake wa karibu. Bwana yule sijui kaondokea wapi huko, mara tunasikia sijui kafa, yaani habari zenyewe hazieleweki kuhusu mwanao. Yaani hamna kazi, biashara imeshaoza, hamna kazi kabisa.
Wanasema dua langu limefika sasa kwa Mungu. Kikubwa nilichokuwa nahitaji mimi yule dunia imkomeshe. Mpaka akafikia kwenye ile hatua ya kunywa pombe na mpaka anakuja kupata masuala ya ajabu ajabu, kwa sababu hata mwenyewe una uhakika, na mimi nitafuatilia kiumakini zaidi. Nikishapata uhakika na hiko ambacho anachoniambia, basi mimi kuna plani nataka niifanye, njia mbadala ili jambo hili liweze kukaa sawa, kwa sababu yule kijana hana faida yoyote, anaumiza kichwa. Mungu kwa nini kaumba watu kama hawa kupoteza muda katika hii dunia?
Na usiseme hivyo, Mungu hana makosa. Mengine yanatukuta hapa hapa duniani, usiseme Mungu hana makosa kabisa. Na Mungu hapaswi kulaumiwa.
Nisimuingize.
Usimuigize.
Sawa.
Lakini vijana wetu na karne tuliokuwepo naye watu kila mmoja, mwingine akili zinachetuka na pombe, mwingine mibange, mwingine nini.
Yule muache. Yaani yule muache yule afe. Tena ninachokiomba zaidi, sawa? Mwenyezi Mungu yule ampitishe hata kwenye shimo la choo na kipindi cha mvua atumbukie. Ili mambo yawe sawa kabisa. Wewe umeniletea mimi hiyo taarifa, hakuna shida. Mimi nitalifanyia kazi hili jambo.
Na isitoshe nitatoka hapa nitaenda hadi kwenye ile nyumba. Sawa? Nikaangalie vizuri na nifuatilie mpangilio mzuri kabisa. Maisha sasa hivi watu hela bwana, hela ndio kila kitu bwana.
Fanya hivyo, hata ukifanyaje ukiliona chizi bozi jako tikiti bovu liko shambani mwako.
Inategemea sasa.
Kama kafanya itabidi ufuatilie kwa sababu ile ni mwanao. Ujumbe ndio huo nimeshakupa.
Achana naye yule.
Baba, kwa heri.
Wewe pia mamangu mtu mamangu.
Unanifanyaje wewe? Wewe unataka kuniua au niache? Wewe vipi unataka kunifanyaje? Wewe unataka kuniua? Unataka kuniua? Niache! Niache, unataka kuniua? Wewe vipi unataka kuniua? Wewe unataka
Yaani wewe siku nyingine kulia tena mimi ndo Shabani. Wengine wote fake, mimi ndo Shabani mwenyewe. Ukiwa mamangu wewe, mamangu mtukana wewe mamangu. Mamangu unanitukana mamangu. Sio turudie hadi uko mwanzo na mwisho kuja na hapo kwangu mimi.
Kwani kutegemea usirudi leo ndani.
Upo nyumbani nije?
Kuna nini kwani?
Mzee Koko anataka kuniua.
Ah, sasa mimi naona jambo zuri na mimi nakuja mwenyewe huko. Nisubirie huko huko, nakuja mwenyewe.
Basi usichukue hata dakika 3, nakuomba uje haraka.
Sawa sawa, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi.